Nitakwenda katika jamii, nitaelimisha na nitaelezea maana ya madhara ya ndoa za utotoni.
Shauri pia kwamba sasa kwa kuona hayo madhara, sisi tuliokuja hapa, hebu tuwe chachu ili kwamba hayo mambo yaishi kabisa kwenye jamii zetu.
Viongozi wetu wamepewa dhamana ya kusimamia sera na sheria. Unapompelekea kosa ambalo yeye kisheria anaweza kulisimamia, asipofanya wajibu wake kweli tusimame naye kama alivyosema dada Zaituni, si ndio?
Ninapoona swala hili linakuwa linaniumiza kwa sababu wengi wanakatisha ndoto zao na kutokuendelea na masomo yao.
Elimu inatakiwa itolewe katika semina au ofisini au sehemu yoyote ile ili kuweza kupinga ndoa za utotoni.
Nitakaporudi sasa kwenye jamii yangu, sitayanyamazia kimya haya mambo, wala sitolinyamazia kimya. Kokote pale nitakakosikia, nitaenda kwenda kutoa taarifa.
Kwa hiyo nachofikiri, nachodhani, sheria ndogo ndogo zitakuwa mwarobaini wa kuhakikisha ndoa za utotoni zinakuwa hazipo katika maeneo yetu.
Tutawaeleza hata wazazi makanisani ili waweze kulijua hilo na walizungumzie kwa kina. Jamii kwa ujumla wakielewa hilo, tutakuwa tumepambana kuondokana na hilo tatizo.
Ilinipa mateso sana, maana yule mwanaume alikuwa analewa, akija mipango yaani ukimwambia mpango haelewi, ukimwambia tufanye hivi haelewi, anafanya mambo ambayo anataka mwenyewe. Mimi kama mke wake akawa hanijali, nikawa sina nguo, ukimwambia naomba nguo anakwambia mimi si nimekuoa, unataka nguo za nini? Basi nikawa yani sina haki.